Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.
Alisema siasa mbaya, maisha mbaya.
Maisha mbaya.
Sasa juzi tu ni kitu ambacho tulidhani kwamba ndio hivyo imeisha, tukaona pale kwenye Jubilee headquarters Tuju upande mmoja, Ruto upande mwingine, akasema sisi kama Jubilee, Tuju akasema sisi kama Jubilee hakutakuwa na mwaniaji huko Msambweni.
Ah.
Tumewaachia huku, sikia, tumewachia nani?
Nilisikia. Baba.
ODM.
Tumeachia ODM, chama cha ODM.
In the spirit of handshake.
Handshake.
Eh? Haya, imekuwa ni gumzo.
Imekuwa ni gumzo.
Aje sasa, aje.
Hmm?
Aje.
Unajua hapo ndo nashangaa. Kwani chama huwa ni ya nani?
No, kabla tuende hata kwa swala la chama huwa ni ya nani. In the spirit of handshake kama anavyosema Atea. Lakini jana tumeona kwamba I don't want to go into the spirit of handshake. I want to stick kwa chama cha Jubilee kwanza. I want to stick kwa chama cha Jubilee.
Yeah. Yes.
Unaona ni kama hakukuwa na mkutano ambao walikuwa wamefanya wote pale chamani ndio waamue kwamba sisi hatutapeana candidate kule Msambweni, kwa sababu naibu rais William Ruto alikuwa ni kama anataka kusupport kwamba tuwe na mwaniaji, tuwe na mpinzani kule, lakini chama ikasema sisi hatusupport mtu. Naibu rais William Ruto akajitokeza akaja polepole akasema ni sawa, nimekubali. Lakini tena hiyo jana ndio ameonekana akiwa amesimama na an independent candidate Faisal. So swali linajitokeza ama mimi nashindwa, chama cha Jubilee even by the time wanajitokeza na Tuju wanakuja wanasema sisi kama Jubilee, ina maana kwamba hakuna mkutano ambao walikuwa wamefanya pamoja wakawa kabisa wameelewana kwamba sisi kama chama cha Jubilee hatutatoa mgombea kiti hiki kule Msambweni.
Sasa hapo ndio sasa hapo nimepigwa na mbutwa. Kwa sababu sasa kama chama na hawezi toa mtu, wameachia ODM peke yake. Si unaona hapo mametuhujumu, hii ni hujuma. Unajua chama katika nini inaitwaje? Competition yoyote huwa ni kushindana ndio watu wapate nini? Wapate haki. Lakini sasa ukiachia mtu mmoja, hiyo ni through pass. Eh? Na sisi hapo mashinani ndio tunaumia. Si kuna mtu hapo chini alikuwa anataka at least hata yeye asimame. Lakini sasa mahali
Asimame na chama cha ODM.
sasa mahali wametumiza kwa cha Jubilee.
Cha Jubilee rather. Asimame na chama cha Jubilee.
Yes, ndio at least kukuwe na mashindano.
Hata kulikuwa na watu walikuwa wanahojiwa kwenye Citizen TV wakasema sisi hapa kwenye mashinani, sisi kama members wa Jubilee tulikuwa tu, sasa candidate
Yes. Tutapigia nani?
Tutampigia nani?
wetu ni nani? Sisi tulitaka tuwe na candidate wetu kama Jubilee.
Inaonekana sasa
So wale wa Jubilee watapigia nani? Watavurutana na nani?
Watapigia wa ODM kwa sababu yule wa ODM ndiye ambaye amekuwa fronted kwa kupitia kwa handshake.
Ai.
Mashindano inakuwaga tug of war.
Sasa sitakuwa huyo wa chama cha ODM kwa sababu ya handshake against vyama vingine ambavyo vitajitokeza.
Lakini mahali wametumiza ni pamoja tu.
Wapi?
Sasa ile kukiwa na macompetition hivyo, unajua pesa huwa inamwagwa. At least tuna Simba. Sasa wakijiondoa hivyo, sasa unaona tunaachwa njaa.
Sasa Jubilee ingeleta ka kitu.
Mbona hiyo ndo siasa mbaya?
Ingeleta kakitu hapo tungekula. Sasa hapo unaona tumeenda kavu kavu.
Lakini all said and done, kitu ambacho Wakenya wanafaa kujua, hivi vyama vina wenyewe.
Interesting. Yeah. Yeah?
Wacha vile sisi wanakufa, mimi ni ODM damu, mimi ni Jubilee damu. Nauliza hata members wa Jubilee huko Msambweni wameulizwa na headquarter kama wanataka ama hawataki.
Mi wamenibo.
Kama wanataka kufile candidate ama no.
Hivi vyama vina wenyewe.
Huh?
Wamenibo.
Ai, vina wenyewe.
Wamenibo,
Wacha mchezo.
Vyama zina wenyewe.
wamenibo.
Wakenya tu si ujipiga, mimi ni ODM damu, Jubilee damu. Wakiungana wakuulizi, wakivunja chama hawakuulizi.
Actually, I tell you have a point. Chama kina wenyewe ama vyama vina wenyewe, kwa sababu kuna mtu hata huwa anaulizwa chama kiitwe vipi.
Hawakuulizi.
Si watu mnashtukia sasa ati tuko na Jubilee
Basi.
Mi watu wa Msambweni.
tufuate, tuko na ODM tufuate. Hakuna siku ambayo mnaulizwa chama tukiite vipi.
Watu wa Msambweni. Watu wa Msambweni wameniambia wameboeka sana because sasa yako kamia mbili mbili at least wange kula kula kakitu hapo. Ni nini sasa?